Amen.
Ni siku nyingine nzuri Bwana amefanya.
Naam.
Tunamshukuru Mungu katika kila jambo.
Amen.
Bwana amekuwa mwema katika maisha yetu.
Amen.
Tumeamuka vizuri. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ametenda mema na kutupatia uhai ya siku ya leo ili tuweze kumtumikia.
Ndio. Kweli. Naam.
Maana kama kila wakati ninaposema hapa, uhai wetu ni deni na inatakikana tumfanyie Mungu kazi.
Ndio.
Kwa hiyo nafasi hii tumekuja tena katika studio hii yetu ambapo tunaenda kumtangaza Yesu Kristo na tukimshukuru Roho Mtakatifu, maana ni mwalimu na ni kuhani katika maisha yetu, ili aweze kutufundisha yale ambayo anataka tujifunze siku ya leo.
Ndio. Naam. Naam.
Lakini asante kwa kitambulisho, tayari umeshasema kwamba naitwa Pastor Lenny, niko katika kanisa la New Covenant Prayer Center, iko pale Kariara.
Naam.
Tunamshukuru Mungu pale, tunamtukuza Bwana kabisa.
Ndio.
Pia ninataka tu tuanze kwa kufungua kwa maombi, kwa kumshukuru Mungu kwa kutupatia uhai na afya, na ili tuweze kumwalika Roho Mtakatifu ambaye ako ndani yetu atuweze kutuongoza.
Naam. Ndio.
Mtakatifu Mungu unaishi milele, wewe ni Mungu mwenye nguvu, mtakatifu, hauna mwingine anayefanana na wewe, haufananishwi na chochote katika dunia hii wala mbinguni.
Ndio.
Wewe ni wa kipekee, wewe ni Mungu unayeishi milele, hauna mwanzo wala mwisho, haukuzaliwa wala hukuumbwa.
Ndio.
Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema.
Ndio.
Asante kwa makuu yako yanayotendeka katika maisha ya mwanadamu. Mungu, hatuelewi wala hatufahamu ni nini kinaitwa uhai, lakini tunajua kwamba ni wewe ndio unapeana.
Ndio. Ndio.
Asante kwa uhai umetupatia siku ya leo na afya umetupatia siku ya leo.
Ndio.
Tunasema asante kwa ajili ya nafasi hii katika maisha yetu.
Ndio Yesu.
Umetuleta tena katika mawimbi haya ya 90.0 FM.
Ndio.
Asante kwa ajili Jehova ya management yote. Asante kwa ajili ya mwana wa kifalme.
Ndio.
Tunakutukuza na kulinua jina lako kwa ajili wamepeana nafasi hii kama fungu la 10 kwa ajili ya neno lako.
Ndio.
Jehova, ninakushukuru kwa sababu mawimbi haya yanatangaza neno lako kila wakati, na umesema tena, mfalme wa ajabu, tunapofanya kazi yako utabariki maji tunayokunywa, utabariki chakula tunayokula, hakutakuwa na magonjwa katika maisha yetu, wala hakuna mapooza katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Ndio Yesu.
Asante kwa maana wewe ni mwema. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu, ni kuhani na ni mwelekezi katika maisha yetu. Tunapoenda kusoma neno hili, tupatie ufahamu na ufasaha wa neno lako.
Ndio.
Asante kwa ajili ya kila mmoja anayesikiliza saa hii, ili Jehova Mungu ishe milele, masikio yake ya kiroho yafunguke, wasikie Bwana kutoka kwako, bali sio kutoka kwangu.
Ndio.
Na shuka uweze kuinuliwa katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen.
Ndio. Amen. Amen.
Asante sana mwana wa kifalme. Nachukua fursa hii kushukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo Bwana ametupatia katika siku ya leo ya Jumatatu, Jumatatu ambayo inaitwa Faith Monday.
Naam. Ndio.
Ndio hivyo inaitwa Faith Monday,
Kweli. Jumatatu ya imani, Faith Monday.
Jumatatu ya imani. Na Jumatatu ya imani, masaa kama haya yanakuwa ni masaa ya kuweza kusikiliza kutoka kwa Mungu na pia kuweza kusikia neno la Bwana anasema vipi katika kitabu chake kitakatifu ambacho ni Biblia.
Ndio. Kweli. Ndio.
Nasema neno la Mungu linafaa kwa mafundisho na kuonya watu. Ni neno ambalo ni upanga ukatao kuwili, ni neno ambayo ni taa ya miguu yetu, pia ni neno ambalo linatuongoza katika dunia hii, ni ramani ya kufika mbinguni.
Ndio. Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nashukuru sana kwa ajili ya wasikilizaji popote walipo. Bwana ametenda mema katika maisha yetu, tunazidi kumtukuza huyu Yesu, maana Mungu ametenda mambo makubwa katika maisha yetu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo siku ya leo kuna mtu ambaye aliweza ilikuwa ni nani? Ilikuwa kuna msikilizaji mmoja ambaye aliweza kuuliza swali ya kwamba Biblia inasema kwamba ni rahisi kwa ngamia kuingia mbinguni kuliko
Ndio. Ngamia kuingia kwenye tundu la sindano
kuingia katika tundu la sindano kuliko tajiri kuona ufalme wa Mungu.
kuliko tajiri aone ufalme wa Mungu. Huyu alikuwa anaitwa Grace kutoka pale Losu.
Yes, asante sana Grace, kwa sababu inamaanisha kwamba wanafuatilia kipindi na pia wanasikia vizuri wakati ambapo kile ambacho mtu ameuliza inaweza kujibiwa, na hata wengine ambao wameuliza tena tutaweza kuifuatilia. Najua kwamba Mungu atakuwa mwema katika maisha yetu.
Amen.
Basi bila kupoteza muda, tutaangalia hapo mahali ambapo inasema hivyo kabisa.
Tutaangalia vile inavyosema.
Ndio.
Ni vizuri kwa ilikuwa ni Yesu Kristo anaongelesha kijana mmoja ambaye alikuja kwake akamuuliza, je, nitawezaje kurithi ufalme wa mbinguni?
Kweli.
Hiyo ndio swali lilikuwa hapo. Na Yesu alikuwa na wanafunzi wake wameketi mahali, na akamwambia umeshika Torati?
Ndio. Ndio.
Yesu alikuwa anaanza na Torati. Akamuuliza, je, umeshika Torati?
Torati ilikuwa ni ile ya Musa.
Ilikuwa ni ile ya Musa. Akasema ndiyo, nimeshika Torati.
Ndio.
Nimeshika Torati na najua kwamba inasema usiue, usizini, usiibe,
Ndio. Ndio.
usimshuhudie mwenzako uongo. Ehe, sasa ndo unaona hizo vitu zote akamwambia.
Ndio.
Na alipomwambia hivyo akamwambia ya kwamba umeshika hayo yote. Umeshika hayo yote.
Hayo yote.
Sijui kama umefungua hapo tayari. Sijui kama umefungua hapo ndo ili tuweze kusoma pamoja.
Najaribu kutafuta ukurasa huu.
Ehe, sawa sawa. Ehe, sasa akamwambia, ninataka tu kuipeana summary alafu tunaenda kufungua hapo ili tuweze kusoma pamoja.
Ndio.
Ili tuweze kusoma pamoja, ili tuweze kuweza kuelewa vizuri vile kwa nini Yesu alimwambia hivyo.
Ndio.
Kwa sababu Biblia lazima uelewe, lazima uelewe Biblia ya kwamba Biblia iliandikwa kwa wakati fulani, kwa mtu fulani, kwa ajili ya jambo fulani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yesu Kristo alipokuwa akiongea, alikuwa anaongea kwa sababu ya hiyo wakati, huo wakati.
Ndio.
Hakuwa anachukia matajiri. Wacha tuanzie kwanza kwa mambo ya utajiri. Wacha tuanzie kwa mambo ya utajiri na kusema kwamba
Ndio.
Luka 18:26. Matajiri ni watu wazuri. Wacha tuanzie hivyo, tuseme tu matajiri ni watu wazuri.
Wazuri.
Tena utajiri ni kitu kizuri. Wala utajiri si wa shetani.
Ndio.
Mwana wa kifalme.
Ndio. Utajiri.
Utajiri si ushetani. Na shetani hana chochote. Hana chochote.
Ndio.
Unakumbuka vizuri sana wakati Yesu Kristo alipokuwa pale kwenye mahali anapojaribiwa na Ibilisi, na ujue ni Roho Mtakatifu alimpeleka. Kwa hiyo si shetani alimpeleka pale. Ni Roho Mtakatifu, inasemekana akachukuliwa na Roho Mtakatifu akapelekwa jangwani kwenda kujaribiwa.
Ndio.
Biblia inasema vizuri sana ya kwamba na shetani akamwambia, nimepewa hivi vyote.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mpaji.
Ndio.
So akusema hii yote ni yangu. Nimepewa. Luka 18:26, anzia iko tu hapo hivyo.
Luka 18
Anzia hapo 25.
25. Luka 18:25.
Ehe.
Kwa maana ni vyepesi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Ehe. Sawa. Tumeona umeshapata kwanza neno.
Ndio.
Wacha tuanze kwanza kwa mambo ya utajiri. Utajiri ni wa Mungu. Utajiri na heshima ni yake.
Ndio.
Biblia inasema hivyo. Utajiri na heshima ni ya Mungu.
Kwa hivyo unaponunua gari mtu aseme huyu ameingia kwa mapepo, amekukosea.
Hiyo ni uongo. Wachana na hizo vitu.
Uongo.
Hakuna vitu kama hiyo.
Ndio.
Utajiri na heshima inatoka kwa Mungu.
Ndio.
Ehe. Utajiri na heshima unatoka kwa Mungu. Soma kitabu cha Yeremia 9:23.
Ndio.
Tuanzie tu hapo. Unajua utajiri imetajwa sana. Imetajwa sana na tunajua kwamba watu wengi katika Biblia wamekuwa matajiri. Sasa utajiri wao haukuwa wa shetani.
Matajiri, naam.
Hapana, hakuna utajiri wa shetani. Hakuna utajiri wa shetani. Hiyo ni uongo ambayo inawekwa katika nafsi za watu, ambao shetani, unajua yeye ni baba wa uongo.
Ndio.
Sasa akiwa ni baba wa uongo, uongo wote unakaa kwake. Umeelewa?
Yes.
Uongo inakaa kwake, inafanya mtu anasema kwamba ati utajiri ni wa Illuminati, sijui devil worshiper, sijui hizo vitu zote hizo. Hiyo ni upungufu wa fikra. Hakuna vitu kama hizo.
Ndio.
Utajiri wote ni wa Mungu. Ni mawazo yako ndo yanakuelekeza either kukubali ya kwamba utajiri ni wa shetani ama ni wa Mungu.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo kile unachokiamini Mungu anakupatia utajiri, kwa sababu kila kitu Mungu amepanga mbinguni.
Ndio.
Hakuna kitu kinafanywa chini ya jua ambayo Mungu hakupanga. Umeelewa?
Ndio. Haya, Biblia inasema Bwana asema hivi, mwenye hekima Asijisifu kwa sababu ya hekima yake.
Yes. Mwenye hekima asifanye nini?
Asijisifu
kwa sababu ya hekima yake. Endelea.
Wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake.
Wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake.
Wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake.
Umeona nimenyamaza?
Ndio.
Wala tajiri asijisifu kwa ajili ya nini?
Utajiri wake.
Kwa maana inamaanisha kwamba kuna mpaji wa nguvu, heshima, hekima na utajiri.
Ndio.
Endelea.
Biblia inasema hivi mstari wa 24, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi.
Anamfahamu nani?
Mungu.
Yes. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ni tajiri anamfahamu Mungu, si shetani. Hakuna utajiri wa shetani, mtu asikudanganye. Hakuna. Ni mawazo yako. Kuna kitu inaitwa fikra. Kuna kitu inaitwa mawazo.
Ndio.
Na kuna kitu kinaitwa imani. Sasa mtu anakuwa na imani anasema kwamba ati hii pesa nimeipata kwa sababu ya wachawi, waganga, sijui mashetani. Hakuna kitu kama hicho. Kila kitu ni cha Mungu. Mashetani, waganga walikuwa wapi? Nikuulize. Waganga wako wapi? Wameumbwa na nani?
Mungu.
Wachawi?
Mungu.
Wanatoa wapi utajiri?
Kwa Mungu.
Si ni Mungu? Ni Mungu ndo anapeana kila kitu, si wachawi wala si waganga. Hakuna kitu kama hicho.
Ndio.
Kuna Mungu ambaye hafananishwi na chochote. Na huyu Mungu ndo tunamwabudu.
Ndio.
Huyu ndo anazidi kila kitu. Kwa sababu gani? Angalia, unapoenda kuabudu kitu kingine chochote kina mwisho. Huyu hana mwisho.
Ndio.
Sasa watu wanapenda vitu vya haraka haraka, virahisi rahisi, kwa sababu ya mawazo yao ya kimwanadamu.
Lakini shetani pia anafanya miujiza.
Nani?
Shetani.
Shetani. Si shetani anayefanya miujiza. Ni Mungu anaruhusu. Kwa sababu wewe unapotea. Nishakwambia kwamba nataka uelewe vizuri.
Ndio.
Vizuri kabisa. Mungu alishaweka uzima na mauti katika maisha ya mwanadamu. Kwa sababu kama ameweka uzima na mauti katika maisha ya mwanadamu, chochote unachokiomba utapewa. Sawa sawa na mapenzi yake. Hajasema specifically kitu gani.
Amesema anything.
Hiyo ndo kitu inatakana unapanua mawazo yako.
Ndio.
Ndo ili tumwabudu Mungu peke yake. Tusikuwe na kitu kingine ambacho kinakaa ni kama ni opposition ya Mungu.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo shetani ni kiumbe cha Mungu.
Okay. Haya, niendelee na mstari wa 24.
Haya, sasa tunarudi kule kwenye ile utajiri. Tukisema kwamba tajiri wako na shida.
Ndio.
Mbona Mungu anafanya tajiri kuwa Abrahamu kuwa tajiri? Anafanya kina Isaka anakuwa tajiri. Mbona anamfanya Yakobo kuwa tajiri? Mbona anajihusisha na utajiri akisema kwamba utajiri na heshima inatoka kwangu? Basi utajiri haina shida. Shida iko hapa.
Ndio.
Wakati ambapo utafanya utajiri huo kuwa Mungu.
Okay. Ugeuke uanze kuabudu.
Ugeuke uanze kuabudu. Tunakuja polepole sasa kwenye mada yenyewe sasa ndo tunaanza kutengeneza ili waweze kuelewa vizuri wasikilizaji wetu.
Ndio.
Umeelewa? Utajiri hauna shida. Umeelewa?
Ndio.
Na hata Mungu anapenda sana watu wote wawe matajiri.
Naam.
Umenisikia eh? Na hata anasema tena katika neno lake, masikini hawakosi kwenye dunia.
Maskini hawakosi.
Soma Methali 28:27.
Methali 28:27. Methali 28:27. Mstari wa 27 Biblia inasema hivi, mwenye kuwagawia maskini hatahitaji kitu.
Mwenye kumgawia nani?
Maskini.
Sasa atamgawia kama hana? Mwenye kumgawia masikini hahitaji Kitu.
kitu.
Endelea.
Bali afichaye macho yake atakuwa na laana nyingi.
Basi. Bali afichaye mali yake atakuwa na laana Mingi.
nyingi.
Kwa hiyo Mungu ndo anafanya watu wanakuwa matajiri, na ni Mungu pia ndo anajua kwamba kuna masikini. Umeelewa?
Nakuelewa.
Mungu ndo anapeana pesa kwa matajiri akijua ya kwamba kuna masikini, na masikini hawataisha duniani. Wako.
Wako.
Yes. Hawaishi. Umeelewa?
Ndio.
Haya. Sasa haya. Wakorintho wa pili 9:7. Tunaendelea tu kuunda Kitu kinaitwa mada ya utajiri na vile Mungu anavyoangalia utajiri, alafu utaona sasa mahali ambapo anakosana na mtu yoyote anayefanya utajiri kuwa Mungu. Hapo ndo vita inatokea.
Biblia inasema
Ehe.
Haya, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Atatoa kama hana. Kwa hiyo anayetoa atoe kwa moyo Mkunjufu.
mkunjufu. Kwa hivyo ukitoa uko nacho.
Ehe. Ehe.
Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili mkiwa na riziki za kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Ndio hiyo. Sasa tusome kitabu ambacho sasa ndio uone utajiri. Hapa ndio mahali ambapo kunakuwa na shida. Methali 22:1.
Methali 22:1.
Ehe.
Mstari wa kwanza.
Ehe.
Heri kuchagua jina jema.
Heri kuchagua jina jema Kuliko mali Ehe.
jema kuliko mali nyingi. nyingi. Na neema kuliko fedha na dhahabu.
Umeona sasa vile inaanza kukua sasa. Ya kwamba heri kuchagua jina jema kuliko utajiri. Umesikia?
Ndio.
Lakini kiukweli watu wanatafuta utajiri kwa ajili ya nini? Ya jina.
Jina.
Si ndio? Aache jina. Si ni kweli?
Legacy.
Aache jina. Atajwe.
Ndio.
Watu wote wanaotajwa hawezi tajwa maskini. Watatajwa Lakini anasema heri kuchagua jina nzuri kuliko utajiri mwingi.
matajiri.
Haya, soma Methali 11:4.
Methali 11:4.
Tunaendelea sasa kuiharibu utajiri ambayo haimfaidi mtu kwa sababu ameibadilisha imekuwa Mungu.
Biblia inasema mali hazifaidi kitu siku ya ghadhabu, bali haki huokoa na mauti.
Mali hazifaidi kitu siku ya ghadhabu, lakini
bali haki huokoa na mauti.
Ndio hiyo. Haya, Methali 28:6. Sasa angalia vile maskini anainuliwa kuliko tajiri.
Methali
28:6.
Methali 28:6. Yes, Biblia yasema hivi mstari wa 6. Afadhali maskini aendaye katika unyofu.
Afadhali maskini aendaye katika Huyo ni tajiri kwa macho ya Mungu
unyofu wake. kuliko mpotofu wa njia angawa ni tajiri.
Very good.
Ala.
Mpotevu wa wapi? Wa njia. Njia gani? Njia aliyopata ile utajiri ni Mungu. Amemsahau.
Okay.
So hapa mwana wa kifalme ni kwamba pamoja na wasikilizaji wetu popote walipo, ni kwamba utajiri ni mzuri wakati tunamtumikia Mungu na utajiri wetu.
Okay.
Wakati tunamwabudu Mungu na utajiri wetu. Wakati tunampatia Mungu nafasi ya kwanza ya kwamba yeye ndo ametubariki na utajiri wetu.
Ndio.
Wakati ambapo tunajua ya kwamba ni Mungu ndo mpaji wa utajiri wetu. Ikifanyika vitu kama hizo, inamaanisha ya kwamba sasa hatuabudu tena pesa. Kwa nini Yesu alimwongelesha ule jamaa hivyo? Ukisoma kwenye hiyo kitabu, kirudi kwa hiyo kitabu ambayo tumesoma, Luka 18, Luka
Luka 18.